Ni ile siku ambayo Watanzania wengi hususan mashabiki wa Young Africans walikuwa wanatamani wafikie. Leo mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Niko hapa na Mpenja TV nzima tumefika, lengo ni kuhabarisha wewe mwanamichezo kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Kama zitapatikana alama tatu leo, rasmi Young Africans wanakuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu. Niko hapa na Fumau, unamfahamu Fumau mshairi. Leo mimi sitauliza maswali mengi, Fumau ndo atauliza maswali mengi kwa wadau wa Young Africans ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Olive Trend. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na NBC, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, pasina kuwasahau Zahoro matelefoni pia tuko nao. Bana kwema?
Kwema ndugu yangu.
Uzuri.
Nipo good kabisa.
Heri.
Kheri.
Salama.
Alhamdulillah, hofu kwako kaka.
Mimi niko fresh. Sasa leo hatupigi shairi. Leo shika kwanza hii. Hii ya kwako. Afu nifuate.
Naam.
Tuzungumze na wadau wa michezo hapa, tuna vingi vya bana kwema?
Kabisa.
Kama kawa hii ya kwema.
Oh, ni aje?
Sasa huyu anaitwa Fumau mshairi. Sio mnamfahamu? Mnamfahamu? Huyu ana machache ya kuwauliza. Wana michezo.
Bwana, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Safi kabisa. Naona umepoa, umetupia, umetinga uzi wa haya. Bwana, leo ni tarehe 13, si ndio? Mwezi wa 4 2023. Hii inaenda kuwa mechi ya historia ambayo itapigwa hapa Chamazi Complex saa 10 jioni. Young Africans pengine anaweza kutangazwa ubingwa leo. Wewe umejiandaje kupokea taarifa hiyo?
Kuinua kwa hapa tu. Kuinua kwa hapa tu.
Kuinua kwapa.
Ndio.
Wewe una lolote zaidi ya kuinua kwapa?
Hamna lolote tofauti na kuinua kwa hapa.
Ukirudi nyumbani uweze ukaandaa masotojo nini kwa ajili ya sherehe za ubingwa?
Hiyo lazima ni
Wewe ni mwananchi kweli kweli, lakini unajua huu ni ubingwa wangu wapi kwa Yanga?
29.
29. Kweli?
Ndio.
Ikitokea ameupata lakini
Yaani hiyo ishapita hiyo.
ni uhakika.
Yaani hiyo ishapita hiyo.
Hiyo uhakika kabisa.
Sasa unaniambia mwingine nani? Hakuna mwingine. Hiyo ni Young Africans peke yake.
Bwana, jina lako kwanza nani?
Shabani Juma Dunia.
Shabani Juma bwana amesema yeye leo ni ubingwa wa 29 lazima kunyanyua kwapa. Nirudi kwa ndugu yangu hapa ambaye amekula uzi wa haya wenye rangi tofauti na mwenzie. Bwana, kwa majina?
Naitwa Amiri Rusimbi.
Amir Rusimbi.
Yeah.
Leo umekuja kumwangalia mwananchi leo.
Yeah.
Una uhakika kabisa leo Dodoma anakula ngapi?
Kwani wewe una wasiwasi na Yanga?
Mimi sina wasiwasi, inawezekana umekuja nao na wasiwasi wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Ila kumbuka huu mpira mambo yanabadilika kabisa.
100% Yanga anashinda.
Ubingwa ngapi leo?
29.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kutabiri wewe unaona magoli mangapi leo anakula?
Almost kama matatu na kuendelea.
Matatu.
Yeah.
Ungetamani mchezaji gani leo aingie kambani ambaye unapenda leo ndo awape furaha wananchi?
Fiston Mayele, Aziz Ki, pia na Kisinda anaweza kawatia goli bila shaka.
Tuisila Kisinda. Hapo umemkumbusha muasisti wa kwanza kwenye mechi ya kwanza ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants.
Yeah.
Uliuonaje kwanza mchezo wake Tuisila Kisinda?
Mchezo ulikuwa sio mbaya sana kwake, ana good performance. Kwa hiyo kashaingia kwenye form ya Nabi na nimpe heshima Nabi kwanza.
Kweli kabisa. Kwa hiyo Nabi unampa maua yake.
Tena anamwagilia maua.
Hongera sana ndugu yangu.
Na mbolea juu. Sasa Fumau.
Bwana, kwa nyuma yangu bwana kuna mtu, acha nimalizane naye.
Haya maliza.
Bwana, mambo vipi?
Aise, safi kama kawa.
Safi kabisa. Naona mapema sana umetinga Azam Complex Chamazi. Mimi nawe tunafahamiana, tufahamiane?
Mimi na wewe tunaweza kuwa tunafahamiana lakini hatufahamiani.
Kwa mbali.
Kwa mbali.
Kwa mbali. Bwana, leo ni tarehe 13 Aprili 2023. Yanga anacheza mechi yake ya kutangaza ubingwa kama atashinda hapa Azam Complex. Wewe umeandaaje kupokea hii taarifa, kupokea ubingwa huu wa 29 hapa Azam Complex?
Ase, nimejiandaa vema na moja kwa moja hii ni swala ambalo halipingiki.
Ndio.
Yaani hili ni jambo ambalo halipingiki. Kama ni ubingwa tayari tunao, na leo moja kwa moja kwanza ilibidi Dodoma Jiji watuwekee nani ulinzi tukiwa tunaingia pale. Si unaelewa? Ilibidi watuwekee hivyo kwa sababu
Wakae mstari wapige makofi kabisa.
ilibidi wakae mstari kabisa moja kwa moja wapige makofi tukiwa tunaingia pale, tuingie na vibe yetu kama kawaida. Yaani leo ni kivumbi na jasho, kama sio kijasho na vumbi.
Na jasho. Ile bwana, kauli mbiu yenu wananchi hamjaiacha tu kivumbi na jasho.
Ile hatuwezi kuiacha. Kwa nini tuiache? Yaani mwanzo mwisho ni kwamba ni kivumbi na jasho.
Bwana, leo ungependa mchezaji gani aingie kambani kwa upande wako wewe kwenye mechi ya Dodoma Jiji leo hapa?
Haya, hii kwangu si, yani ukishaniuliza hivyo mchezaji gani aingie kambani, kwa sababu tunao wachezaji wengi wenye uwezo wa kuingia kambani, ila nitatamani zaidi Predator azidi kusogea mbele zaidi, yani kwa kuwaacha wale wanaomsogelea kwa hatua kubwa sana.
Predator Fiston Mayele, nikupe challenge. Unajua na magoli mangapi?
Ana magoli 16.
Na msimu uliopita alishinda magoli mangapi?
16, amefikisha rekodi yake, ameifikia.
Kwa hiyo unatamani aivuke.
Natamani avuke rekodi yake, aweke rekodi nyingine tena.
Tupe utabiri wako wa mechi wa leo bwana mwananchi.
Utabiri mechi ya leo watakufa 3-0. Haipingiki yani hiyo leo.
Bwana, utabiri wa mwananchi leo ametabiri kwamba Dodoma Jiji anakufa 3-0. Yani kwa Kiarabu wenyewe wanasema ukianza kuhesabu kwa Kiarabu wahid moja, ithna mbili, thalatha tatu, arba nne, khamsa tano, sita sabatu, ashara na kuendelea. Kwa hiyo bwana ametabiri leo ni 3-0. Diego, umemsikia lakini?
Nimewasikia vizuri wana Yanga na mimi nina cha kuongeza bana. Njoo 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 Fumau. Huyu amewauliza maswali. Bwana Fumau leo amewahoji. Nataka na nyinyi machacha kumuomba Fumau afanye hapa au kama unataka kumuuliza. Mimi naanza kwako. Muulize na yeye.
Kwanza mwandishi moja kwa moja unajua ni nini tunachoweza tukahitaji kutoka kwa Fumau, kwa sababu ni mshairi wetu wananchi. Umeona?
Ni mshairi wa Yanga.
Ni mshairi wa wananchi. Umeona? Kwa hiyo unaposema tuombe kitu moja kwa moja ushajua ni nini tutakachohitaji.
Basi mimi nakupa nafasi wewe omba.
Atuimbie tu shairi moja kali tu hapa. Zuri, lakini asiimbe kwanza la ubingwa kwa sababu hilo lina muda wake, mechi haijaisha.
Mechi haijaisha.
Kwa hiyo tunahitaji tu shairi moja tu zuri, tufurahi ili tuingie na shangwe kama kawaida.
Bana, umemsikia mwananchi mwenzio huyo?
Nimemsikia bwana.
Ameomba. Amtimizie.
Labda niwaambie tu. Labda niwaambie, ukiona unapatwa stress huko kwa madunduka, we basi hama upesi amia Yanga Afrika. Yani huku mambo fresh, wananchi tunadundika.
Wewe.
Tumepoa, tumepoa, tumepoa. Hatari sana, hatari sana.
Umeridhika?
Nimeridhika, lakini hapo baadaye ukija kumtafuta utanikuta naye, nitakupa shairi pia.
Basi usimwache huyu mgane kama ruba huyu.
Nipo naye mwanzo mwisho huyu, utakuja upate shairi mwenyewe.
Nafasi yako ya kwanza, ya pili hapa. Nataka chochote ambacho huyu unatamani huyu afanye hapa au una cha kumuuliza.
Acha kumuuliza ni kama mwenzangu tu alivyomuuliza. Najua huyu ni mshairi wa Yanga na ana mashairi mengi. Anaweza akaachana na hiyo aliyoimba aimbe nyingine.
Bana, leo kazi ipo.
Aendelee
Watu wanataka mashairi Sheikh.
Sapo ni imbe lingine, shairi lingine au shairi la Yanga?
shairi lingine la Yanga.
La Yanga kile lingine.
Lingine.
Basi mimi nampa nafasi. Muombe mchezaji yoyote amuimbie. Taja jina la mchezaji.
Yaani nitaje jina la mchezaji mwingine tofauti na
Yaani mchezaji wa Yanga afu Fumau ampigie shairi.
Aziz Ki.
Ni nyota Mbukinabe Stephane Aziz Ki, kontro pasi za kibabe, mpira una mti, anateleza kama ndobe, kama mkate kwenye ti. Stephane Aziz Ki, we mwite mejishani. Fundi kabisa.
Umeridhika Sheikh?
Nimeridhika.
Bana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao mwanzo wameulizwa maswali hapa na Fumau mshairi. Basi na shaka utakuwa nawe pia umefurahi. Sasa leo mimi sifungi. Kazi ya kufunga na kuachia wewe. Au kama na wewe unaweza kunihoji mimi nihoji.
Bwana, mambo vipi Hussein Diego?
Safi.
Unajisikiaje leo? Inawezekana ikawa mechi yako ya kihistoria ya Young Africans. Unaihost, yani unakuja kuihost mechi ya Young Africans dhidi ya Dodoma, pengine leo anaweza kutangazwa ubingwa. Unajisikiaje kutangaza? Unamfuata mtu unamwambia bwana, unajisikiaje kuwa bingwa? Yani wewe ile kauli unayotoa unajisikiaje wewe?
Sasa hapo nichambue au nifanyeje?
Wewe chambue ndio ujibu.
Au na mimi niimbe shairi?
Imba shairi.
Asiwezi kama wewe.
Hunaga jambo dogo ndugu yangu, nakwambia huyu hapa Hussein Diego Nondo anatutupia. Tushafunga hiyo.
Sawa, wana michezo kwa heri. Hapa ni Chamazi, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Azam FC, lakini leo sio Azam, ni Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kama itafanikiwa kupatikana alama tatu kwa Yanga, rasmi anakuwa bingwa ligi kuu msimu huu. Tuko hapa Chamazi, kana sisi una vingi vya kufurahi na kuenjoy. Nilikuwa na Fumau mwanzo mpaka mwisho, amezungumza na wadau, basi na shaka utakuwa umefurahi pia. Kwa heri, tukutane wakati mwingine tena.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari